Hey baizangu, hope you're well na unaendelea vizuri. Karibu sana Malkia Foods. Leo tunapika creamy mushroom and chicken soup. Nzuri sana kwa ajili ya kulia vyakula mbalimbali utakavyovipenda. Kama ni mara yako ya kwanza unakuja hapa, hakikisha una subscribe ili uendelee kuona videos nyingine kila mara na uwe wa kwanza kila ninapoweka video. Lakini kama mara nyingine, karibu tena sana. So hapa nina kuku wangu ni wa vipande, paja la katikati na paja la mwisho. Nitaweka marinade paste, nimeipata Efra Foods. Ukienda Instagram search Efra Foods utakuwa umemuona, na ana paste mbalimbali na viungo mbalimbali. Nimeweka pamoja na chumvi na nitachanganya vizuri kabisa na hakikisha kila kipande cha kuku kimeingia vizuri viungo. Kisha nitaweka sufuria yangu jikoni, na baada ya kuweka jikoni nitaweka mafuta kidogo kwenye sufuria yangu hiyo, na baada ya kuweka mafuta nitaweka vile vipande vyangu vya kuku. Nia ni kumchoma kidogo au kumkaanga kidogo pande zote mbili, awe na rangi nzuri la golden brown, lakini awe pia na ile harufu ya kukaanga na ladha pia ya kukaanga. Kwa hiyo nitaweka kwenye moto na moto uko wa juu. And then nitacoat kama hivi unavyoona. Some zilikuwa zinaanza kuwa brown uliopitiliza, but that's not a problem. Hakikisha tu kwamba moto wako uko standard vizuri na unazicontrol vizuri zisiungue. Baada ya hapo tutatoa na kuweka pembeni. And then mimi nitakuwa na uyoga wangu. Huu uyoga mimi ninanunua supermarket, lakini pia unaweza ukaenda kwenye yale masoko ambayo wanauza vitu vya Kiswahili ukapata pia, that's very okay. Na kwenye sufuria ile ile ambayo tumetoa kuku nitaweka kipande cha bata, nitaweka vitunguu maji, nitavipika kama unavyoona hapa, na mpaka vianze kuwa kama vilaini. Na kama unavyoona nitaendelea kuvikoroga tu hivi viwe vilaini, alafu nitaweka cooking paste ambayo huwa ninatengeneza tu mwenyewe. Kama unataka kujua nimeitengenezaje, shuka hapo kwenye videos, ama nitakuwekea link kwenye description box na utaona hiyo video ya cooking paste. Unaweza ukatengeneza nayo ukafurahia nyumbani. And then nitaweka ule uyoga wangu ambao tayari nilikuwa nimeshaukata. Kisha unaponunua uyoga unauosha vizuri sana kabla ya kukata, kwa sababu mingine uoga ina mchanga, na pia unaweza ukatumia hapa uyoga mkavu pia ni mtamu sana, hasa ule mwepesi mwembamba. Nitaweka na pilipili manga. Baada ya kuweka pilipili manga tena nitaweka na paprika kidogo, lakini pia kama unatumia pilipili unaweza ukaweka pilipili ya unga ili iwe more spicy. Kama hutumii basi tutaweka tu paprika kwa ajili ya color nzuri ya sosi yetu. Na tutaongeza pia chumvi na tutapika kiasi kama unavyoona hapa. Uyoga una testi kama ya nyama kwa wale ambao hawajaikula, kwa hiyo yeah. Baada ya hapo nitaweka supu ya nyama. Kama una supu ya kuku ni vizuri zaidi ili iwe na testi zinazoendana. And then nitaweka cooking cream. Watu wengi sasa huuliza cooking cream napata wapi? Unapata tu supermarket, zipo brands mbalimbali. Na wengine wanasema kama sina cooking cream niweke nazi. Ni sawa kabisa, unaweza kuweka nazi, lakini huwezi kuweka kwa wingi huo, lakini pia haitakupa ile ladha ambayo tunataka. Cooking cream pia ni nzito sana, kwa hiyo inaifanya inakuwa sosi yako kuwa nzito, lakini kama hauna basi weka nazi nzito. Tutarudisha zile kuku na tutafunika ziive. Kumbuka zilikuwa hazijaiva, tulizikoti tu kukaanga kiasi. Kwa hiyo utaziweka ziive vizuri, na zikishachemka kiasi dakika 10 hivi, basi utachukua maji, utaweka unga wa corn flour ama cornstarch kijiko nusu, utachanganya vizuri na kumiminia. Ni kwa ajili ya kufanya sosi yako iwe nzito. Kwa hiyo cornstarch, hiyo sosi tunayoweka cornstarch water tunaoweka ni kwa ajili ya kufanya hii sosi iwe nzito zaidi. Mpaka hapo imekuwa tayari. Na hii sosi unaweza ukala na kitu chochote kama wali, pilau, ndizi, viazi, mashed potatoes, tambi, chochote utakachopendelea na kuenjoy na kufurahia sana. Hope you love it. Ukijaribu usisahau kuniletea feedback, natumaini utafurahia sana. Ninakupenda na tafadhali kuna recipes nyingine nyingine sana kwenye channel yangu hii. Unaweza ukapitia ukajifunza mambo mbalimbali na ukafurahia na wewe ukajua pia kupika kama mai wako. Mpaka wakati mwingine, bye dears.